Bana, hii ni Shampuz Show na kama kawa bana, kila siku za wiki bana, tuko mitaani kuhakikisha kwamba tunakuletea mastori kibao, na leo hii tuko ndani ya VIP ingine amazing sana by the way ya Polars bana Lodge. Tumekuja kupiga story na one of an amazing G, Mr. Beka the Boy. By the way, leo kuna show nyingine amazing ambayo inafanyika leo, na so tumekuja hapa tueleze mastori kibao, atuambie bana show ikoje, inaendaje na pia plan inakujaje. Bro, inakuwaje bro?
Mambo poa Shampuzy.
Naona pamba fresh,
Pamba kama kawa, mzee wa pamba.
mzee wa pamba. By the way, mzee wa pamba nikiona wawili pamoja na Njita najua jamaa mnapenda pamba sana. Mzee wa pamba inakuwaje, jiko poa pesa Njita?
10 kapa 10. Yani tunaenda chooni vizuri.
Au sio? Haja zote fresh.
Poa tu.
Fresh. Kabla sijaanza sijapiga story na Njita, tupige naye mwamba, niambie bana shughuli za semaje, muziki fresh?
Mziki poa, unajua mziki sisi ndo tunaendesha mziki. Mziki hautuendeshi. Ninamaanisha sisi ndo tunaendesha mziki. Mziki hautuendeshi. So watu wajue sisi ndo wana mziki.
Okay.
Hivyo tu.
Hii show ya leo ya hapa by the way, hebu niambie plan yako yake na pia ulikufikiriaje idea kwa kuja na hii idea kuja kwa sababu ni
Show ni imeplaniwa, na watu ambao wanajua wanataka nini kwenye mziki ama wanataka nini kwenye industry. So tumejifunza mengi na ni muda wetu wa kuwapa burudani. Mashabiki zetu wanataka burudani, wanatuona tu katika social media, oh, tunajisifu, lakini kuandaa hii show tunaambia wakuje waone chenye ambacho tuko nacho.
okay. Naona kuna kwa posta na pia kwa mwaliko pia tuliona wewe ndio event ndio umeipanga, labda performance itakuwa ni yako peke yako ama pia kutakuwa na wasanii wengine watakuwa na
No, sijapanga performance peke yangu, lazima niwe nimeongea na ndugu zangu. Najua siwezi kuendesha dau peke yangu, so nimeshirikisha ndugu zangu kina Young Jita, kina Zenga the King, kina Mlami. Yani ni upendo na nguvu kuwekeza kwa pamoja ili tupate chenye ambacho tunahisi tutapata.
Okay. Hivi Nisha ni msanii gani? By the way, nimekuona by the way na msanii Nisha by the way. Ni msanii ambaye mfanya kazi naye ama
Nifa ni msanii ambaye nimependa kipaji chake na ni msichana ambaye anajituma sana na anaelewa anataka nini katika ndoto zake za mziki. So ni msanii ambaye anatokea katika 411 na napenda sana kipaji chake. So namtengeza ili watu waelewe kuwa ana nini ndani yake tu.
Okay. Amazing sana. Tukitoka hapo bro, by the way, of late kama miezi miwili hivi, kama mwezi mmoja nyuma hivi, kumekuwa na issue nyingi sana by the way, trending stories kibao sana kwamba Mr. Beka the Boy na mitaa Kisauni nini na nini na nini, kumekuwa na vita vita pale mitandaoni bro. Hebu tuweke wazi by the way, kulikuwa na issue gani?
Ni vitu za kawaida sana. Najua katika social media watu waga wanataka trending. So si vitu za kushangaza watu. Mtu anaweza kukutukana ili ajulikane, na mi sishangai kuwa mtu anaweza nichokonoa mimi ili apate like ama apate riski pia yeye. So vitu vya kawaida tu.
Hivi ukaribu wako na mitaa bado uko fresh?
Mi yenyewe uoga sina urafiki sana na watu, unaelewa? Mitaa hajawahi kuwa rafiki yangu.
Hajakuwa rafiki yako kabisa?
Hajawahi. Hajawahi kuwa rafiki yangu na sijui hata movement zake. Ni mtu ambaye yeye ananiona na mimi nafanya kumuona.
Okay, hivyo tu.
Ni hivyo tu.
Okay, kando na hiyo pia tukimalizia pia naona time ya show pia imefika. Kuna hii issue pia ya Double B product, Double B Music by the way. Bado uko kwenye hiyo label?
I think kuna katika media, I think in Radio Jazz walinioji. Nikamwambia kabisa kuwa mkimention Double B mna mention kitu ambacho nimekianzisha mimi mwenyewe. Yaani mimi ndo Double B. Double B yamaanisha B mbili, yani Baraka Bosi. So ni kitu ambacho nimekitengeza mimi mwenyewe.
Okay, kwa hivyo bado iko fresh.
Double B itakuweko sababu kile ndo kiini. Yaani kile watu wanasema wanaita ule ambaye ameanzisha kitu tunasema ni nani?
Nani?
Ni founder, founder. Yaani Double B ndo founder of Beka the Boy.
Okay. Nice one. Leo tutarajie nini ama mfans wako watarajie nini kwenye performance yako?
Watu watarajie burudani kwa sababu mimi kuna mziki mwingi ambao ulikuwa sijautoa na kwa mara ya kwanza wataweza kusikia leo hapo stage.
Okay, single ama collab?
Zingine ni single na zingine ni collabo Na pia waweze, kuna ngoma ambayo nimefanya pia na msanii wangu Nifa/Sha, kwa mara ya kwanza mtakuwa nasikiza pale.
Okay. Amazing sana bana. Hongera sana bana, all the best bana kwa show yako sana.
Thank you, bro.